Mimi usiyeniona, endapo jirani yako namchukia. Unakuta mtu ni mchoyo. Yeye unashangaa hata mpendwa anakuja anakaa hata soda apewe, mchoyo. Sitaki ili kanisa liwe na uchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka ili kanisa liwe na upendo, libebane. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusilee makanisa ya ajabu ajabu, hapana. Tuwe na upendo, tushikamane. Hata mtu akiwa na shida anaogopa kuja kukueleza kwamba utaenda kumtangaza. Hatutakiwi kuwa hivyo. Mtu anayemtegemea Mungu, Mungu anamfinyanga mpaka mawazo. Mungu anafinyanga mpaka tabia. Ukiamua Mungu, mtegemee Mungu katika maisha yako na hatua zako, Mungu anafinyanga mpaka tabia zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio unakuwa mtu wa ajabu ajabu, wa vituko vituko, mpaka tunashindwa huyu mtu kaokoka au hajaokoka. Tunakuona hapo ukiwa mstaarabu, lakini ukiwa mtaani ni balaa. Hatutakiwi kuwa hivyo Wakristo. Wakristo hatutakiwi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninafundisha pale panapotakiwa kuonya, nitaonya, kwa sababu ndio kazi Mungu aliyotutuma tuifanye. Siwezi nikakubali naona watu wanaangamia, mimi nalia, mimi ni mama, mimi ni mama. Hapana, mama au hivyo. Mama anakuwa mkali. Saa zingine hata watoto wetu wa kimwili au tunaowazaa bila kushika fimbo, mtoto tabia iachi. Ndio maana Biblia ikasema msiwanyime watoto fimbo. Fimbo ni lazima watoto waonjwe ili wakae vizuri. Usimlee mtoto malezi akapitiliza, anakuja kuleta shida, anakuja kuleta aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafikia wakati mcharaze kwanza mtoto, mshtue na fimbo ili akae vizuri. Atakuaibisha mbele.